Siku moja tu baada ya gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu kutia sahihi mswada wa kudhibiti matumizi ya vileo katika kaunti hiyo, wafanyabiashara wameelekea kotini kupinga sheria hiyo. Wafanyabiashara hao wamemkashifu gavana Waititu kwa kutia kidole sheria hiyo, huku wakimlaumu kwa kutozingatia biashara halali ya vileo. Vita dhidi ya pombe haramu vinaonekana kushika kasi katika kaunti ya Kiambu, gavana Waititu akifutilia mbali leseni za wafanyabiashara wa vileo na kuwataka wafanyabiashara hao kujisajili upya ili kukabiliana na wauzaji pombe iliyopigwa marufuku. Waititu akiweka bayana kuwa yeyote atakayekamatwa akiendeleza biashara hiyo atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Kwa hii sheria, kile kitu tumefanya, tumehakikisha ya kwamba hii mambo ya kumalizana na pombe, gavana ndiye anaongoza, na tunataka ile mambo imekuwa hapo mbeleni ati machifu ndio wanahongwa, polisi ndio wanahongwa, ndio pombe isiishe. Hii wakati hakuna pahali wataponyokea.
Tayari sehemu za kuuzia vileo pamoja na vilabu vya burudani vimefungwa katika operesheni iliyofanywa katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Wakati huo huo, operesheni sawia ya kuwasaka wafanyabiashara wa pombe haramu iliendelezwa na maafisa wa polisi katika kaunti ya Kirinyaga, huku wakikagua wasafiri katika barabara za kaunti hiyo. Ben Kirui, Citizen Nipashe.